Tumaini mzima afya, mtazamaji wa Nahodha TV, ni kukaribishe katika kipindi cha Harakati Zetu. Kipindi hichi utakipata hapa hapa Nahodha TV, ukiwa nami mtangazaji wako Umu Kulsum Juma. Na leo tupo Mto wa Pwani, wilaya ya Kaskazini A. Pembeni yangu nipo na mfanya biashara ambaye anajishughulisha na biashara yake ya uchongaji hapa. Tutapata kujua mambo mbalimbali ambayo yanayojihusisha katika biashara yake.
Naitwa Heri Hamza Sheha. Nimezaliwa mwaka 1984 katika kijiji cha Mtwapwani. Mimi ni mfanyabiashara wa shughuli za uchongaji, nachonga milango, madirisha, vitanda, makabati, nachonga machungio ya dagaa na vitu vingine mbalimbali.
Tuje katika hii biashara yako, umeanzaje anzaje mpaka ukafikia hapa?
Kwanza nimeanza muda mrefu tangu nasoma shule mwaka 2002, nikatamani siku moja na mimi niwe fundi. Kwa hiyo nikaa najifunza shughuli hizi, siku ya Jumamosi na Jumapili ndo naenda kujifunza kwa fundi ambaye amenifundisha. Kwa hiyo kutoka mwaka 2003, 2004 nikaa najifundisha. Nilipomaliza skuli 2005 nikajikuta najishughulisha na shughuli hizi.
Katika hii biashara yako hakuna mtu ambaye aliweza kukatisha tamaa akakwambia uchongaji yani hauna maana?
Wapo wengi tu walikuwa wananiambia nisipoteze muda kwenda kwa fundi kujifundisha, lakini sikuwa na malengo ya kuwasikiliza kwa sababu nilishaweka lengo kwamba siku moja na mimi niwe najishughulisha na shughuli za uchongaji.
Vipi kuhusu biashara yako na wateja wako ambao wanakuja hapa?
Nakuwa nachukua oda, natengeneza vitu kwa oda, wengine wanakuwa wanakuja na vitu vyao na watengenezea na vitu vingine kama hivyo.
Je, mfano mtu akitaka kabati anaweza kulipata kwa muda gani?
At least ndani ya wiki nakuwa tayari nishamalizia kazi yake. Inategemea na uwezo wa mtu, mtu mwenyewe ndo anazungumza kwamba nataka unichongee mti fulani. Kwa hiyo namsikiliza mwenyewe uwezo wake, jinsi gani anataka atumie mti anotaka. Lakini kama kwenye makabati tunatumia mbao kutoka bara. Kwa hiyo tunatumia mbao za mininga, mivule, tunatumia mbao za msandarusi, mkarambati na miti mbalimbali.
Na upi ambao upo mbele zaidi ambao watu wanapenda kuutumia?
Mara nyingi tulikuwa huku kaskazini tunatumia mti wa mkarambati, mti wa mninga, tunatumia na mti wa msandarusi.
Vipi kwa upande wa wateja wanaokuja hapa ambao wanafuata biashara hii upoje?
Ujio wa wateja, kusema kweli kuna ukame wa ujio wa wateja kutokana na kwamba niko kijijini, wakati mwingine napata oda, wakati mwingine nakosa, tofauti na maeneo ya mjini. Kwa hiyo na ukame wa wateja, naambia watu waje kwangu niweze kuwahudumia.
Na vipi kuhusu uingiaji wa mbao? Hakuna changamoto ambayo inaingia hapa hapa na pale?
Changamoto ipo kwa sababu upatikanaji wa mbao unatokana na miti, na miti wakati mwingine tunatakiwa tusikate miti. Kwa hiyo mara nyingi tunatumia kuagiza mbao kutoka sehemu nyingine, kwa mfano Tanga, wakati mwingine kutoka Rufiji, Mtwara na sehemu nyingine mbalimbali.
Je, gharama yake mpaka ikifika hapa
Gharama zinakuwa zina gharama kwa sababu zinalipiwa usafiri, ushuru, mpaka kufika hapa zinakuwa zina gharama. Unaweza ukakuta ubao wakati mwingine unaupata kwa bei ya shilingi 80,000, 60,000, umeupata rahisi shilingi 35,000 kwa kila ubao mmoja.
inakimu kimaisha katika hii biashara yako?
Nashukuru inanisaidia, inanikimu maisha, nimepata kununua kiwanja, nimepata kujenga, nimepata kufunga ndoa na mke na watoto. Kwa hiyo nashukuru inanisaidia.
Unashauri gani kwa wazazi na vijana ambao wamekaa tu mtaani hawajishughulishi na biashara yoyote?
Nawashauri vijana na wazazi tuweze kuwasomesha watoto, na wakimaliza masomo basi wasikate tamaa, waweze kujiendeleza katika shughuli mbalimbali, kwa sababu zipo shughuli mbalimbali za kujishughulisha nazo, hususan shughuli za mikono, kwa mfano ufundi seremala, kuna ufundi vijiko, ufundi umeme. Kwa hiyo wazazi wasiwaachie tu vijana wakimaliza masomo wakaanza kuzurura na kujikuta wanatumia madawa kulevya kutokana na kwamba hawana shughuli za kufanya, wamezurura tu mitaani.
Ukipata nafasi ya kukutana na Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, utamwambia nini?
Kwanza nampongeza kwa uongozi wake unaenda vizuri, lakini pia angalie jinsi gani ataweza kuisaidia jamii au raia ndani ya nchi, kuwapatia kwa mfano kuwapatia mitaji wenye shughuli zao wakaweza kujiendeleza na shughuli zao, Kuwapatia nafasi za masomo vijana wamemaliza lakini bado hawajapata kujiendeleza kutokana na hawana fedha za kujiendeleza na masomo. Kwa hiyo kuwe na mfuko maalum ambao utaweza kuwasaidia vijana kujiendeleza na shughuli za elimu.
Tunaona hapa kuna kifaa mbele yako ulikuwa unakitengeneza, ni kifaa gani hiki?
Hili ni chungio la dagaa. Mara nyingi nakuwa napokea oda kutoka Fungu Refu kwa ajili ya kuchekechea madagaa, natengenezea alafu wanakuja kuchukua wenyewe. Mara nyingi napokea oda, wakati mwingine oda za repair, mengine natengeneza mapya na shughuli nyingine kama hizo. Shilingi 50,000, 45, 40, inategemea msimu, wakati mwingine 35. Repair ni shilingi 10,000.
Na mtazamaji wangu wa Nahodha TV, kila kilo mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Na hadi hapa ni mwisho wa kipindi chako pendwa Harakati kwa Vijana. Ulikuwa nami mtangazaji wako Umu Kulsum Juma.